Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Na jambo lenyewe ni jambo la kwenda kufanya dua iliyokuwa kubwa. Dua hii ni dua ya alwiqaya, ni dua kwa ajili ya kwenda kufunga mwaka na kufungua mwaka. Sema inshallah. Tunakwenda kuifanya dua ya kufunga mwaka na kufungua mwaka. Wallahi sitaki niwaambie mambo ambayo Sheikh Sharif Firdausi anayaona katika baadhi ya maeneo. Huu mwisho wa mwaka huu una mambo mazito, una mambo makubwa, makafara ya kila aina yanafanyika hivi sasa. Watu sasa wameacha kufanya makafara ya mbuzi, kufanya makafara ya ng'ombe, kufanya makafara ya ngamia, wameacha hayo makafara, wanafanya kafara za binadamu. Yani leo mtu yuko tayari kumtoa kafara binadamu mwenzake, inna lillahi, kwa sababu ya vitu vichache ambavyo anaovihitaji katika maisha yako. Sema la ilaha illallah. Mama zangu, usije ukakubali kutolea kafara hali ya kuwa tunaye Mungu ambaye anaitwa Allah, Mungu ambaye ametupa amri, ud'uni astajib lakum, niombeni waja wangu nitakujibuni, nitakupeni mnachokitaka. Sisi tunataka radhi za Allah, wakadhalika tunahitaji maisha yaliyokuwa bora, maisha yaliyokuwa na amani. Bongo kweli? Huwezi ukapata maisha ya amani pasina kumuomba la ilaha illa Allah. Yaani usije ukategemea katika maisha yako ukae pasina kumwomba Mwenyezi Mungu ukapata maisha ya amani. Hutaweza kupata maisha ya amani katika ndoa yako, hutaweza kupata maisha ya amani katika familia yako, hutaweza kupata maisha ya amani katika mji wako, hutaweza kupata maisha ya amani katika eneo ambalo kwamba wewe unalokaa, isipokuwa lazima muombe la ilaha illa Allah. Mtu mmoja yeye anajiamini, anasema mimi nipo kwanza. Subhanallah, wallahi maisha yako yanateketea. Tayari wewe umeshaandaliwa miongoni katika watu ambao watakaotolewa kafara mwaka huu. Kwa nini ukubali kufanya jambo kama hilo? Ni jambo ambalo ni baya sana na litapelekea kuleta disaster ama maafa katika maisha ambayo kwa wale ambao utakaoacha, ima watoto wako au watu wanaokutegemea. Mama zangu, tumeleta hili kwenu. Lengo ni kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie ulinzi katika maisha yetu. Sema inshallah. Tunaenda kufanya kitu ambacho kinachoitwa wiqayatul haqiqa burhani khizil aman. Unaposikia wiqaya, asili yake ni kizuizi, lakini kizuizi hicho ni kizuizi gani? Ni kizuizi ambacho zinatoka mbele ya Allah tabaraka wa taala, ni kizuizi ambacho si cha kawaida. Unaposikia wiqaya, maana yake ni kizuizi. Hakuna mwanga yoyote, hakuna mchawi yoyote, hakuna kibwengo wa aina yoyote, hakuna shetani mguu mmoja wa aina yoyote atakayesubutu kusimama mbele yako, atakayesubutu kusimama nyuma yako, atakayesubutu kusimama kulia kwako, atakayesubutu kusimama kushoto kwako, isipokuwa Allah atamwangamiza na atamteketeza. Sema inshallah. Inshallah. Wangapi wako tayari twende tukaifanye dua hii ya kufunga mwaka? Allah tujalie amani. Nyosha mkono wako kama mimi. Nyosha mkono wako kama mimi. Sema la ilaha illallah. Sema tena la ilaha illallah. Shusha mkono wako. Tuna siku chache, tarehe 29 ya mwezi wa 12 tunaenda kuifanya hii dua. Lakini tuelewe na tutambue hii dua ina maandalizi. Ina nini? Ina maandalizi. Ina nini? Maandalizi yake, jambo la kwanza kabisa tunatakiwa tuweze kuchangia katika dua hii. Kwa nini tunachangia? Kuchangia, kuna mtu mwingine anadhani ya kwamba labda akitoa pesa yake anaona ya kwamba labda ni kitu cha kawaida. Hapana, hiyo pesa yako unayoitoa inaenda kufanya mambo makubwa, inaenda kufanya maandalizi makubwa. Jambo la kwanza tutahitajia tuweze kupata wanyama kwa maana ya vichinjwa. Lakini pia dua hii, nenda kwa shekhe yeyote, huwezi ukafanyiwa kwa gharama ya shilingi 10,000. Hakuna shekhe ambaye atakayeweza kuja kwako wewe kukufanyia dua kwa ajili ya kizuizi ama kinga, kwa lengo la kuweza kukinga maisha yako, kukinga afya yako, kukinga familia yako kwa shilingi 10,000. Wallahi, mtafute shekhe wa namna kama hiyo, hutaweza kumpata. Lakini tunafanya hivi kwa ajili ya kuwasaidia. Sheikh Sharif Firdausi ameleta kwenu hili kwa ajili ya kuweza kuwakomboa nyinyi pamoja na familia yenu. Sema inshallah. Inshallah. Jambo hili ni zuri ama baya? Bado sijasikia. Jambo hili ni zuri ama baya? Zuri. Nataka sote kwa pamoja tuungane, twendeni sasa tukashiriki katika hii dua kubwa kabisa, dua ya alwiqaya hakikatun burhan khirizil aman. Yaani hii dua ina kitu kinachoitwa khirizil aman, sio khirizi unayejua wewe. Hii ni khirizi ambayo asili yake ina siri na muakaba maalum, ina siri na muatib maalum, ina jambo kubwa hirizi hii, hirizi ambayo itaishi katika mwili wako, itaishi katika maisha yako, itaishi kwa familia yako. Mchawi wa aina yoyote akitaka ajaribu katika familia yako, wallahi billah, anakufa mchana kweupe, na akifa anakauka hapo kwa hapo, kwa hii dua ambayo tunaweza kuifanya. Sema inshallah. Inshallah. Wako maadui wengi wanaotuandama katika maisha yetu. Uongo kweli? Kweli. Ninyi wenyewe ni mashahidi wa hilo. Uongo kweli? Kweli. Subhanallah. Nataka twende tukaingie katika dua ya kwenda kuufunga mwaka. Dua ya alwiqaya inaenda kuleta mambo makubwa katika maisha yako, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila mmoja aweze kushiriki katika dua. Sema inshallah.
Hapa kuna kadi zimeandaliwa maalum. Hii dua ina kadi maalum. Kadi hizi kila mmoja ambaye atakayechangia atapewa kadi hiyo, ili mradi uweze sasa kujisajili katika dua hiyo. Hii dua si ya kawaida. Sheikh Sharif Firdausi hatakuwa kama ambavyo wewe unavyomuona kila siku. Kadhalika mimi pia msaidizi wake sitakuwa kama hivyo ambavyo ilivyo. Kadhalika na masheikh waliokuwa katika meza kuu, Sheikh Kingo hapo pamoja na mzee wetu Mzee Pengo na vijana wengine ambao wapo wanashiriki katika majambo, wote hawatakuwa katika hali kama hiyo. Lengo ni nini? Ni kuweza kukukomboa wewe, ni kuweza kukutoa wewe katika mazito na mashaka yaliyokuwa makubwa. Subhanallah, hebu tazama, Sheikh wetu anapigwa vita kila siku, lakini haachi kutusaidia. Hivi kwa namna mnavyomuona, mnahisi kwamba amekata tamaa katika nafsi yake? Bado sijasikia. Mimi nataka shekhe mwenyewe asikie, yuko pale nyuma. Kwa namna mnavyomtazama shekhe, kwa namna mnavyomwangalia shekhe, hivi mnadhani kwamba amekata tamaa na nyinyi? Mimi nakumbuka kwa sababu mimi nataka niwakumbushe jambo moja, sema inshallah. Kuna siku shekhe alishawahi kusimama hapa na akasema ya kwamba shekhe yeye hatoweza kukatishwa tamaa na mtu wa aina yoyote kwa ajili yenu, atakuwa nanyi bega kwa. Subhanallah, shekhe wetu ana mapenzi na sisi, nasi tunatakiwa tuoneshe mapenzi kwake. Sema inshallah. Ili jambo la dua amelileta kwenu, kila mmoja anatakiwa alipokee ipasavyo. Tena wanaume wanakuwa bishobishi sana katika haya mambo. Wengine wamefukuzwa kazi, hajui amefukuzwa kazi kwa sababu gani. Wewe unahangaika na watoto unauza tembele. Subhanallah, mume ghafla amesimamishwa kazi. Hivi unajua kwa nini ameachishwa kazi? Hivi unajua kwa nini mume wako apigiwi simu za kazi? Subhanallah, sababu ni husda, sababu ni vijicho vinavyoandama. Ndio maana mambo yamekuwa mazito katika familia. Watoto wanasoma hivi sasa, watoto wako nyumbani hawaendi shuleni. Inafikia mahala hata kulipa zile bukubuku kwa watoto wanaosoma nasari inashindikana. Ni kwa sababu ya vita ambazo mnazopigwa na wazangu. Sasa hizi dua za mwisho wa mwaka zinazoenda kufanywa ni dua ambazo si za kawaida. Tafuta, nenda mashariki magharibi, hakuna shekhe wa aina yoyote ambaye anayefanya dua kama Sheikh Sharif Firdausi. La ilaha illallah. Nayasema haya kwa ushahidi, kwa sababu wako miongoni mwenu huyu wamepata mafanikio yaliyokuwa makubwa. Uongo kweli? Tukianza kuwasimamisha mmoja baada ya mwingine aeleze mafanikio aliyopata, wallahi tutakesha. Wako wengi waliofanikiwa kwa dua za Sheikh Sharifu Firdausi. Uongo kweli? Anasema kullu haki walau kana murra, sema kweli japokuwa inauma. Kuna baadhi ya watu wamesaidiwa hapa na shekhe, lakini wakitoka pembeni wanaenda kumsema vibaya. Mwenyezi Mungu awala amseme amin. Sema tena amin. Yaani wamesaidiwa, wengine walikuwa subhanallah, wengine walikuwa na mpaka migoro hapa, wanasumbuliwa na matatizo, vinyama vimetoka, lakini shekhe amefanya jitihada mpaka Allah ameweka sawa. Kuna wengine walikuwa majizuku kabisa, kuna watu, kuna matahira walikuwa wanakuja hapa, lakini akili zao zimenyoshwa na shekhe kwa dua ambazo wanazifanya. Leo mtu kapata nafuu, amepona kabisa, akapata akili zake timamu, anatoka nje anaenda kumsema vibaya shekhe. Wallahi mama zangu, msije mkasikia maneno anasema nje huko, mnatakiwa muwe makini sana. Tunachopaswa kuzingatia ni kitu kimoja tu. Sisi tunapoenda kwa Sheikh Sharif Firdausi anatufanyia nini? Anatufanyia dua. Hii dua anafanya dua hii amepata wapi? Dua hii imetoka mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah ameelekeza namna ya kuweza kuombeana na kufanyia dua, na ndio maana mnakuja hapa. Hamji hapa kwa ajili ya kuangalia uso wake, hamji hapa kwa ajili ya kuangalia amevaaje, hamji hapa kwa ajili ya kuangalia shekhe yukoje. Hapana, isipokuwa mnakuja kwa lengo la kuombea dua na kuweza kusaidiwa. Uongo kweli? Sibeni masikio yenu pamba, hakuna kumsikiliza yeyote. Anayewaona nyinyi mmevurugwa, basi yeye ndo amevurugwa zaidi. Sema inshallah. Tunaenda kuingia katika dua hii ya Wiqaya. Siku ni chache, tarehe 29 sio mbali. Naomba muda huu na wakati huu, wale ambao wamefanya maandalizi, Sheikh ametoa ofa kwa wale ambao wamefanya maandalizi siku ya leo kwa ajili ya kuweza kuingia katika dua hii. Inshallah utapewa kadi yako na hiyo pesa yako utaipeleka kwa shekhe, na shekhe atakufanyia dua kwa lengo la kuweza kupata baraka na ilham katika yale ambayo wewe unayokusudia. Yawezekana akikufanyia dua ukitia nia zako hapo hapo, wallahi kabla siku ya dua haijafika hapo hapo utafanikiwa. Sema inshallah. Sema tena inshallah. Inshallah wale ambao wamefanya maandalizi kwa ajili ya dua hii ya Al-Wiqaya, dua ya kwenda kufunga mwaka, inshallah kadi ziko, lakini pia niwaombe tutaenda kwa shekhe pale kwa ajili ya kushikwa vichwa. Kwa wale ambao wamejiandaa katika hii jambo la dua, inshallah tutaenda kwa shekhe, tutashikwa vichwa. Kadi zinapatikana kwa Maalim.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati, ndio wakati.